Ni mapokezi ya wanachama wa CCM kata ya Mirongo ambayo kwa hakika yamebamba na kupamba, wakimsubiri mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Leonard QWIHAYA maarufu Manguzo kwa ajili ya ukabidhi mifuko 40 ya saruji katika kata hii. Kando na mapokezi haya.
Wote tumshangilie, tumpungie mkono mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao pia wajumbe wa sekretarieti ya kata, naomba nasi tupunge mkono tafadhali. Sekretarieti ya kata, asante. Tunao.
Mneki wetu safi, mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya bomba si bomba, mwenyekiti wa CCM wa wilaya Mneki, kwa sababu ya muda nitambue wote mliokuwepo hapa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mneki ambaye ni mgeni rasmi hapa, lakini nianze kusema utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata Mirongo, kwa kweli tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa asilimia zaidi ya 99, kwa sababu tumeingia ndani ya kata hii kulikuwa hakuna lami, lakini leo barabara mitaa yote ina lami. Lakini halikadhalika upande wa elimu ya sekondari tuna sekondari nzuri sana, Mirongo sekondari ni nzuri, na tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi ameleta ndani ya kata ya Mirongo kwa maana ya sekondari, lakini tumeweza kupata karibia zaidi ya milioni 100 na kitu kukarabati shule kongwe, shule ya Mirongo Primary. Ilikuwa ni shule imechoka sana, lakini mama ametuletea fedha. Lakini vile vile sisi wenyewe kama mapato ya ndani tuna shule ya mchepuo wa Kiingereza. Tumeanza na madarasa machache, lakini leo tunanyanyua ghorofa kwa mapato ya ndani zaidi ya milioni 400. Lakini sio hilo tu, utekelezaji kwa kweli ndani ya kata yetu ya Mirongo ni asilimia kubwa sana. Lakini kubwa zaidi ndugu mgeni rasmi, ni kushukuru wewe Mneki. Nikushukuru Mneki wewe kwa kazi kubwa ambayo kwamba unaifanya, kwanza kutuletea mifuko 40 ndani ya kata yetu ya Mirongo, kwa sababu sisi tuna matawi matatu. Leo umetuwezesha sisi kuweza kwenda kuimarisha matawi hayo, kwa hiyo tuendelee kushukuru sana.
8, lakini tuna wenye viti wawili tu wanawake. Na katika hawa wenye viti wawili wanawake, mmoja ni yule wa kata Mahina na mwingine ni mamangu Sada Bisanga. Kule walikuchomekea yule mama, na wewe wakina mama kidogo naona ni mtu dhaifu kidogo. Kwa hiyo kule akakuchomekea ukampa tripu mbili za mchanga. Na mimi naomba kwa heshima ile ile, kwa sababu mwanamama wameshawasiliana na mwanamama mwenzake, na hapa pia ikikupendeza waongeze na wao tripu mbili za mchanga. Hapo vipi? Lakini isitoshe wenye viti wa serikali za mitaa mko wapi?
Mwenyekiti kasema hapa chama na serikali tuko wamoja, hasa kata ya Mirongo, na serikali ni ya Chama cha Mapinduzi, na mimi nimekuja kwa niaba ya serikali katika kata yetu ya Mirongo. Kwa hiyo nikukaribishe, niwakaribisheni sana. Kwa niaba ya ofisi ya afisa mtendaji wa kata yetu ya Mirongo tutatoa mifuko 20.
Nyamagana ni yetu. Hongera sana dada yangu. Ndugu wananchi, mimi naomba nianze kwa kujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Leonard Mahenda QWIHAYA. Hayo ni majina niliyopewa na wazazi wangu, lakini majina niliyopewa na wananchi wa Mwanza naitwa Manguzo. Semeni Manguzo. Sisi kama wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, kwa umoja wetu tumeshalipitisha jina la mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa tiketi ya urais ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyo ndio atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo wananchi tunatakiwa tumshindishe kwa kishindo kikubwa, hasa hasa wana Mwanza. Mwanza oye! Unajua ukisema Mwanza kitovu chake ni Mirongo. Uongo kweli? Na wajanja wote wa Mwanza wanakaa Mirongo. Uongo kweli? Kwa hiyo naamini wana Mirongo mkiitika, manake Mwanza imeitika, Nyamagana imeitika, kanda ya Ziwa imeitika. Kwa sababu Mwanza ikiumba, Mirongo ikiumba, kanda yote ya Ziwa inaiumba.
Kwa hiyo ndugu Mneki, mimi nikupongeze sana kwa kazi kubwa uliyoifanya baada ya mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana kukuomba kwamba tunahitaji Tuanze kukijenga chama. Naona Mheshimiwa Baebe hapa ameshaipangia mpaka matumizi mifuko yetu ya chama iende kajenge barabara na madaraja. Nataka nikwambie Mheshimiwa Baebe, mifuko hii ni mali ya CCM, tunakwenda kujenga miradi ya Chama cha Mapinduzi, sio miradi ya serikali. Na hapa tuko kwenye kikao cha ndani, kwa hiyo yoyote aliyoko hapa yuko kwenye kikao cha ndani cha Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? Msije mkaondoka hapa mkasema oh, tulikuwa na mkutano wa hadhara.
Nyamagana kwa niaba yao, kwa sababu kata ya Mbugani imeonekana ni kata yenye ukarimu, basi ukarimu wao umepitia UWT wilaya, wanakupa hiki kitenge kanga, inahamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025.
Mama Samia hoye! Mgombea wa CCM hoye! Hebu simameni tunyoshe mikono. Simameni tunyoshe mikono na vigeregere. Mama Samia hoye! Mama Samia hoye! Ili tumpe kula za kishindo, tunatakiwa kata zote sita, mitaa sita tulionayo tushinde katika chaguzi za serikali za mitaa. Hizi kata naamini tunazo, au kuna ambayo iko upinzani? Wajumbe wote ni wa CCM. Basi tubanane hapo hapo, tusiachie ndugu zangu, tusiachie hata ujumbe mmoja, tusiuachie. Tupambane, tuhakikishe 100% wote tumewachukua na kukirudishia Chama cha Mapinduzi, na hiyo ndiyo mtaji wetu wa 25. Mama Samia oye! Mbugani oye!
Tarehe 20 ya mwezi wa 7 kutakuwa na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Wale ambao hawakuwa na sifa 2020 na sasa wanao sifa, tunaomba wajitokeze wajiandikishe ili 2020 wapate sifa ya kuwa wapiga kura. Haleluya. Takbiri. Hapo vipi? Nilisema na mambo mangapi? Mambo mangapi? La tatu ambalo sio kwa umuhimu. Ninaomba kina mama mpigieni sana na mfunge sana, kama ni sala fungeni, kila mmoja kwa dini yake. Tufike 2020, 2025 tukamwagie Daktari Samia Suluhu kura za kishindo. Haleluya.
Kwa majina naitwa Leonard Mahenda QWIHAYA, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa na ziara ya kutembelea Nyamagana, hasa kwa malengo mawili. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuhamasisha wananchi na wanachama na vijana wakina mama kujiandikisha katika zoezi la upigaji kura hasa hasa wa serikali za mitaa, na vivyo hivyo kuwapa taarifa kuwa sisi kama Halmashauri Kuu ya Taifa tumeshamteua mgombea wa kiti cha urais ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeanza na wilaya Nyamagana na wilaya ya Ilemela itakapofika wakati tutapeleka, kwa sababu kwanza labda nikupe tu taarifa, tumeshapeleka mchanga karibia kwa 95%. Kwa hiyo tuna imani wakishakuwa tayari kupokea tutapeleka na penyewe. Wito wangu kwa mifuko niliyotoa kwa wilaya ya Nyamagana, nimetoa mifuko jumla mifuko 720. Nafikiri ndivyo hivyo mwenyekiti. Hivyo rai yangu, nitafurahi sana kama mifuko itatendewa kazi isigande, lakini sina mashaka na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Nyamagana, kwani katika ziara hiyo ametumia watu kuhamasisha watu kutoa matofali. Kama nilivyosema kuwa karibia kila kata watu wamechanga tofali zaidi ya 3,000.
Hivyo naamini simenti inakwenda kutumika.
Cha pili ilikuwa ni kuhamasisha wana CCM ambao wamepokea mifuko hiyo 40 kuhakikisha kwamba inatumika kama jinsi Mheshimiwa Mneki alivyokusudia. Kwa hiyo na sisi hatukuwa nyuma kwa kuhamasisha wenzetu kuchangia matofali. Kwa kweli katika kote tulikopita mpaka hapa tunahitimisha, tuna matofali zaidi ya 22,000 ambayo Chama cha Mapinduzi wilaya, kata na matawi na wadau mbalimbali wakiwepo wenye vitoto wa serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani, wamejitokeza wote kuhakikisha kwamba chama kinaanza kujenga maeneo yake. Lakini la tatu pia ilikuwa ni kutathmini chama, kwa sababu sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuwaweka wana CCM, je, wako tayari? Ndugu Mneki, nafikiri tumejiridhisha wilaya Nyamagana tuko tayari kwa uchaguzi wa serikali za mitaa.